ZumaridiNews TV.
Ibada ya leo isionyeshe mabadiliko ya aina yoyote, bali tuonyeshe kusonga mbele, kuinuka kutoka pale tulipo. Tunaenda sasa, watu wote jitambue. Sio kwamba tunakuwa active wakati wa kujiandaa kupokea, yaani tunakuwa tuko hai. Tukimaliza kupokea, na maana tunakufa kwa mawazo, amani inakufa, shangwe inakufa, tunakuwa watu kama vile tumenyeshewa mvua. Onyesha uhai. Kama kweli ndani yako una mwanga, leo Bwana ukuta hapa mwanga unawaka ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kweli umepokea mwanga, kama kweli una mwanga, basi Zumaridi akiingia hapa akutane na mwanga ulioupokea. Isionekane ishara ya kwamba tumeshadondosha mwanga. Mawazo yako simanzi, hiyo ni ishara ya kupoteza mwanga. Hiyo ni ishara ya kutolewa kwenye kiti na mizimu yako. Lakini ni Zumaridi atambue kwamba bado umekaa kwenye kiti cha kifalme, bado una mwanga na una fimbo, basi hakuta amani imetawala kwenye hili eneo. Wewe mwenyewe usijilazimishe kama ndani yako amani imetoweka. Huo ni ujumbe wa mizimu imeanza kukuita. Kama umekaa hapa amani haipo, ni sauti ya mizimu ya ukoo wenu inakuita. Ikatae, ikatae. Mimi nakwambia sio hali ya kawaida. Kama ndani yako kuna huzuni, ndani yako kuna badili, nisikilize mimi nakueleza hapa. Hiyo ni sauti ya mabibi inakuita. Ikatae. Pambana na hiyo sauti. Sijui unanielewa? Tumeshaelezwa kwamba na maana ukipoa lipo tatizo, na maana ndani yako mizimu umeanza kuisikiliza. Inatakiwa ukatae, upingane na hiyo hali, ukatae. Tunaenda sawa mtumishi wa Mungu? Tunaenda sawa hapo hapo. Nisikilize nikupe, na maana nikupe mwanga. Ili kanisa tuna tatizo moja tu. Tukila tukashiba. Amina, haleluya. Hilo ndio tatizo tu moja. Sasa kama ulikuwa hujapokea, unakuwa na nguvu, unaisikia nguvu mpaka unaanguka, mpaka watu wanakupepea kama una pressure, kwa sababu na maana unataka upokee. Sasa hivi una nguvu, una kila kitu. Ni kitu gani ambacho kinazuia? Kwamba ni wewe tu mwenyewe ndivyo unaweza ukajiweka. Kama tumepokea kweli, na maana Zumaridi akuta hapa amsha amsha ya ajabu mpaka ashangae. Akuta hapa amsha amsha ya ajabu. Tunaenda sasa hapo hapo. Toa kabisa huzuni ndani yako. Unakuta tu kwamba mtu tu amekaa tu hivi. Sio kwamba huyu amepigiwa simu ya Pokea na ile wiki, na maana umekula sherehe. Tatizo limetokea wapi? Nani aliyekukwaza? Ni mawazo yako tu. Na maana kataa, mtumishi wa Mungu nakwambia kataa. Hiyo ni sauti ya mamizimu. Pingana nayo kuanzia leo. Pingana nayo. Kataa, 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 kataa. Pingana nayo sauti. Kama roho ya uzito unaitwa sehemu nyingine, wewe unataka kutolewa kwenye kiti, kataa. Na maana hapana, unavutwa. Ni roho ya upinzani inapingana na Zumaridi. Pambana, pambana, kataa. Simama imara mwana Bwana. Simama imara. Tunaenda sasa. Simama imara. Huu ni wakati wa kulinda kiti. Usije ukatolewa kwenye kiti, utavutwa. Sasa hivi unacheza, unafurahi, unalinda kiti, unalinda mavazi, unalinda mwanga, unalinda fimbo. Nikwambie sasa mtumishi wa Mungu, sasa hivi wakati wa kuwa na amani, wa kuishi vizuri, unalinda kiti chako ili usitolewe kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Unalinda mwanga uendelee kuishi, unalinda mavazi, unalinda fimbo. Sijui unaendelea mtumishi wa Mungu. Na kuibia siri, watu tunadondosha kwa mawazo machafu, tunadondosha kwa simanzi. Kama ulipokea kwa njia ya amani, basi linda kwa njia ya amani vitu vyako. Kuwa na amani ya kutosha. Kuwa na amani, kuwa na amani ya kutosha. Huu ni wakati wa kulinda vitu vyako, ni wakati wa kulinda vitu vyako. Ukiingiliwa na simanzi, shetani anaanza kuingia kuchukua, atakutoa kwenye kiti. Ni wakati wa kulinda. Toa mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni giza hilo, linakuja kufunika mwanga. Kuwa na amani, mwanga endelee kumulika. Kuwa na amani, kuwa na amani, kuwa na amani, kuwa na amani, kuwa na amani. Nisikie sasa hivi utadondosha bila ya kujua usiposikia haya maneno. Dhamana, jilazimishe kubadilika kama ulivyojilazimisha kubadilika wakati wa kupokea. Pambana na huzuni, hata kama unasikia kichomi. Sasa hivi tuna mamlaka, pita mbele hapa tukutolea kichomi.
Unapotembea kwenye gari, unapoingia kwenye mlango hivi, wanakuona ameingia mfalme. Ameingia mfalme. Cha, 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 cha. Kwamba wachawi wanatambua, hata wenye majini ukiingia kwenye gari wanatambua ameingia nani. Yaani unapoingia hivi kwenye gari, na maana joho lina maana limetawala mpaka huku chini, joho la ulimwengu wa roho. Wewe sio mtu wa kawaida. Nikueleze sasa, sijui unaelewa mtumishi wa Mungu. Wewe sio mtu wa kawaida, ila wewe mwenyewe unaweza ukaanza kuvidondosha, pengine kwa tabia yako. Na ndio maana sasa inatakiwa kujiepusha na mabaya kabisa. Sasa inatakiwa kuyalinda. Vita ipo, sio kama umepokea vita ipo. Vita ipo, pambana kiume, wewe ni mtawala. Amina wewe. Naomba unielewe mtumishi wa Mungu. Kama wewe ni mtawala, usitawaliwe na mabaya. Nikwambie sasa. Usitawaliwe na huzuni. Usitawaliwe na simanzi, maana wewe ni mtawala. Usitawaliwe na kitu chochote kibaya, bali wewe ni kutafuna, ni kukanyaga na kubeba fimbo yako na kusonga mbele. Cha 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 cha, kwamba wewe ni mtawala. Sasa hivi hakuna kulialia. Ukisikia kichomi, wewe ni mtawala, weka fimbo yako hapa. Cha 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 cha. Sijui unanielewa? Wewe ni mtawala. Hata Musa aliambiwa na Mungu kwamba alipoona magumu kwa Farao akasema, Mungu wangu, nifanye nini mbele ya Farao? Mungu akamwambia, Musa, angalia kwenye mkono wako na nini? Akasema nina fimbo. Kwa Musa alianza kulia, ameshapewa, analia. Sasa Farao nimfanyeje? Mungu akamwambia, usinililie, nimekukabidhi fimbo wewe. Shika hiyo fimbo, piga chini. Kwanza wewe sasa hivi usilie. Ukiona panya imekauka usimpigie simu koleta. Nitashangaa wote tumepokea, unipigie simu, nitakuuliza fimbo yako iko wapi? Musa aliambiwa kwenye mikono yako una nini? Akasema nina fimbo. Akaambiwa na Mungu, usinidai, tumia fimbo hiyo, na wewe shika fimbo yako. Cha, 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 cha. Uso wakati wa kuanza kulia, ati nasikia kichomi, nitakushangaa. Fimbo yako iko wapi? Imeenda na mabibi, imeenda na babu. Na maana shika fimbo yako.
Mabadiliko ya aina yoyote. Akija kushika hapa maiki, na maana kweli tuonyeshe kwamba bado tuna vile vitu, sio tuonyeshe kama tumesha dondosha. Basi watumishi wa Mungu, tunaingia kwenye eneo la sifa. Kama nilivyokujenga, cheza kwa ajili ya kulinda vitu vyako. Cheza kama jinsi ulivyokuwa na bidii wakati wa kupokea. Cheza kwa na amani, linda vitu vyako. Utajikuta umedondosha, utajikuta umeporwa. Shetani anatambua hicho kitu, anatambua usamani wa hicho kitu. Cheza kwa na amani, ulinde vitu vyako. Karibuni watumishi wa Mungu.
Haleluya! Cheza kwa Bwana sasa. Hakuna kama yeye. Yeye ni mwema. Hey!
Achia roho yako, achia roho yako, msifu Mungu wetu Zumaridi. Leo ni siku kubwa.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.